Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil amin wa ala alihi wa sahabatihi ghuril mayamin. Amma ba'du. Leo tunaleta somo la aina nyingine ya unaweza kuitumia kumjua mtu anayekufanyia uchawi au mtu anayekufanyia hasadi. Somo la kumjua mtu ambaye anakufanyia uchawi au kumjua mtu ambaye anakufanyia hasadi. Huko miaka ya nyuma nilishatoa somo la kumjua mtu ambaye anakufanyia uchawi, na alhamdulillahi rabbil alamin, wako watu walitoa ushuhuda kwamba walifanya hivyo na wakaona, na mmoja ni mpwa wangu mimi, mtoto wa dada yangu, na mmoja ni mama mmoja yuko Oman, alifanya akamuona mtu kabisa ambaye ni adui yake na yale aliyokuwa akimtendea akayaona. Sasa leo tunaleta somo la aina nyingine, njia nyingine kumfahamu mtu ambaye anakufanyia uchawi au kumfahamu mtu ambaye anakufanyia hasad. Unachotakiwa kufanya ni rahisi tu. Usiku chukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu na kisha umekuwa kabisa msafi, soma Ayatul Kursi mara 11. Ayatul Kursi, aya ambayo ndiyo aya tukufu katika Qur'an. Katika Qur'ani kuna sura tukufu kuliko zote na kuna aya tukufu kuliko zote. Ayatul Kursi isome mara 11. Lakini ukifika pale wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, kariri hapo mara 7. Wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, wala yaudu hifdhuhuma mara 7, alafu na tena Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma, hivyo utasoma mara 11, lakini ukifika wala yaudu hifdhuhuma unakariri mara 7, unaanza tena aya. Baada ya kusoma hapo utasoma ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hii aya imo kwenye Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, imo hii. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Utaisoma hii aya mara 100. Ukimaliza kusoma aya hiyo mara 100, utasoma Suratul Ikhlas mara 11. Qul huwallahu ahad, hiyo utaisoma mara 11. Alafu ukimaliza hapo utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 11. Sala yote unaijua wewe mara 11. Lakini wamependekeza baadhi ya mafundi kwamba soma ile Allahumma salli salatan kamila wasalim salama tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil uqad wa soma hii. Wamependekeza hii, lakini wamesema baadhi ya wataalamu, yoyote swala ya mtume utakaisoma sallallahu alaihi wasallam itafaa. Baada ya hapo tia nia: Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa kisomo nilichosoma hapa nionyeshe mtu anayenifanyia uchawi au nionyeshe mtu anayenifanyia hasadi. Utafanya hivyo, fanya hivyo ndani ya wiki mpaka siku 21. Ndani ya wiki mpaka siku 21. Na kwa wale ambao ni wasafi sana, wale ambao wanatoa sana, huwa haifiki hata siku 3, shekhe, utaona, utamuona. Narudia, kumuona mtu ambaye anakufanyia hasadi au anakufanyia uchawi usingizini, soma Ayatul Kursi mara 11. Ukifika kwenye wala ujue wa wala yuladhim, irudie mara 7. Alafu tena anza aya. Ukimaliza kusoma mara 11 kwa utaratibu niliokuelekeza, soma ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir mara 100. Aya hii imo katika Suratul Mulk. Ukimaliza hapo soma surati Ikhlasi 11. Qul huwallahu ahad hizo. Baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 11. Swala yoyote ambayo unaiweza, lakini ukitumia Allahumma salli salatan kamilatan Wasallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bi hiyo. Fanya hii mara 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimaliza hapo nuia Mwenyezi Mungu na kuomba kwa kisomo hiki, nionyeshe mtu ananifanyia uchawi au mtu ananifanyia hasad. Lala. Lala. Hakuna kuchati tena simu hapo. Ukimaliza hapo unalala. Somo linaishia hapo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.